Haleluya. Tunaendelea na kushughulikia vipingamizi katika kusudi. Lipo kusudi ambalo Mungu amekupa hapa duniani. Wiki ya kwanza tuliangalia jinsi ambavyo mtu arudi kwenye kusudi, kwamba katika hii dunia pasipo kulijua kusudi uliloitiwa unapoteza muda, lakini ukishalijua kusudi, hicho ndicho chanzo cha mafanikio yako. Nalikwambia mafanikio sio kununua gari, mafanikio sio kujenga nyumba kali. Mafanikio kwenye ulimwengu wa roho ni kulijua kusudi uliloitiwa duniani. Bwana asifiwe. Walijaribu kumbadilishia ramani Yesu kwamba badala ya kwenda msalabani aende ikulu akampindue yule rais. Yesu akamwambia Petro, rudi nyuma shetani, maana unayoyawaza ni ya kibinadamu, lakini ninachokiwaza ni cha kimungu. Bwana asifiwe. Alimwelezea kusudi aliloitiwa Paulo. Wakati wanamwambia kuna nabii akamwambia Paulo, mwenye huu mkanda huko anakoenda anaenda kupigwa sana na kuteseka, wanaweza wakamtesa sana. Mwingine angesema naahirisha safari. Paulo akasema sio kuteseka tu, hata kufa niko tayari, lakini naenda huko. Maana Mungu alipomuita mara ya kwanza, sasa nimekuita kwa ajili ya kuteseka kwa ajili yangu. Huo ndio ulikuwa wito wa Paulo. Anapotoa ushuhuda wake anasema nina chapa za Kristo, chapa za Kristo, nundu moja huku, hapo alinitengua, sijui hapo alinipiga wapi. Yaani anasimulia mateso anayoyapitia kama sifa mbele za Kristo. Kwa hiyo kila mtu lazima ajue kusudi ambalo Mungu amemuitia hapa duniani ni nini. Usipolijua kusudi utaiga ya wengine, kwamba nataka niwe kama fulani, ona jirani yangu amenunua hiki, mbona wengine wako hivi na hivi. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, wazazi wake wamempeleka nje kule kusoma. Ananiambia, nimejiona nimechelewa sana, wenzangu wako mbali sana, ni kama nilikuwa nimefungiwa kwenye kibox, saa hizi ndio natoka ulimwenguni. Nikamwambia, nani kakwambia umechelewa? Nani kakwambia umechelewa? Wenzako hatujatoka, wengine hawajatoka hata nje ya nchi, wanawaza usiku na mchana kwamba siku moja niende majuu, alafu wewe uko huko nje, alafu unajilinganisha na wengine. Mshukuru Mungu. Nikaanza namwambia haya, anza kumshukuru Mungu, asante kwa kunipa wazazi, asante kwa yaani unahema hapo unalalamika, wakati wengine wanatumia mitungi ya gesi kule nani hospitali. Maadamu uko hai, Mungu ana mpango na wewe. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa duniani ni kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo ukirudi ukajua Mungu ameniitia nini. Nikasema usije ukafikiri mambo ndio yatakuwa shwari. Adui analeta vizuizi, na tukasema mshtaki wetu ni nani? Shetani. Anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Yaani ukipoteza mahesabu tu anakumaliza. Yupo. Kwa hiyo tukaona Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wanipingao ni wengi. Fursa zipo kibao, maono unayo, una programu kibao umeshaziandika sijui za biashara, za michongo, lakini nenda uwanjani uone vizuizi kibao. Nikasema namna gani hivyo vizuizi kuviondoa? Usikate tamaa. Namna ya kwanza, uitii sauti ya Mungu, umtii Mungu. Biblia inasema katika Yakobo 4:6, mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Naye atakimbia. Vijana wa sasa wanasema naye atatoka baru. Mpingeni shetani. Na yaani ataondoka spidi. Kwanza mtii Mungu. Unapomtii Mungu, alafu ukienda kwa shetani, yeye mwenyewe atakosa nguvu hata za kukushambulia. Lakini sasa watu wamemkorofisha Mungu, alafu anaanza kumlipua shetani. Nikwambia hata kunyonga wewe. Kitu cha kwanza, anza kutafuta ni wapi ambapo Mungu ananielekeza. Mungu amesema nini? Tii cha Mungu, hivi vingine vinakuja vyenyewe. Tukasema kitu kingine cha pili ambacho tulikuwa tunakishughulikia jana, damu ya Yesu inakusaidia kuondoa vipingamizi vya shetani. Ndio maana anasema akamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nikasema inamshindaje? Unaondoaje vipingamizi? Tukaona ile waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10 anavyoelezea jinsi damu ya Yesu inavyotutakasa, ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, lakini yeye ni mwaminifu, anatumia damu kututakasa. Unajua, ukishatakaswa na damu ya Yesu, shetani anakosa nguvu, hana uwezo tena. Kwa hiyo tumia muda mwingi kujitakasa kuliko kupiga faya. Tumia muda mwingi. Sawa. Nilisema jana kwamba hata kama unasemwa sema huko mtaani, wengine wanasema hey, huyu mchawi huyu, huyu mchawi, au huyu ni malaya huyu, au huyu. Yaani kuna maneno unakuta yanarushwa. Badala ya kupambana na wale watu wanaosema hivyo, nenda rohoni, mwambie Mungu nisafishe, nitakase na hili vazi. Kuna wakati mwingine kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukawa umevalishwa vazi hata hujijui kwamba hili ni vazi gani. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kujiondoa matakataka yoyote yanayokuja kwako. Hiyo itakusaidia. Adui hawezi kukushinda. Bwana asifiwe. Tuliona ya kwamba shetani ukishalijua kusudi la Mungu, shetani anaomba kibali kwa Mungu. Jana tulisoma kitabu cha Luka 22, tulianzia 31 mpaka 32. Kwanza Yesu ule ukianzia mstari wa 15, Yesu aliwakuta wanafunzi wake waking'ang'aniana. Si tunaenda kwenye uchaguzi, unaona jinsi watu wanavyopambana, mwingine nataka jimbo, mwingine ubunge, mwingine udiwani. Kwa sababu nini? Fursa zimetokea. Sasa hata kwa Yesu wote walijua huyu anakokwenda atakuwa mtu mkubwa sana, ni mtu mkubwa sana. Wanafunzi wake wakaanza kung'ang'aniana kwamba mimi nitakuwa hivi, mimi nitakuwa hivi, mimi hivi, mimi hivi. Akawaangalia akasema, ni tofauti kwenye ufalme wa Mungu. Yule anayetaka kuwa mkubwa lazima awe mtumwa wa wote. Sawa? Ukitaka uwe mkubwa kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe mtumwa wa wengine. Wakabaki wanamshangaa. Hapo akasema Mungu ameona vema kuwapa ufalme. Ninyi 12 nyinyi, mtakuwa wafalme, na mtahukumu kabila 12 za Israeli. Yaani ni kwamba, sijui watakuwa kama wakuu wa majimbo wameteuliwa. Ni kama mtu anasema nachukua nchi sasa, nyinyi nitawaweka kuwa mawaziri, lakini sharti ya ufalme wangu lazima uwe mtumwa wa wengine. Wakafurahi. Wakati wanaendelea kufurahi, akaleta kipande kingine, akasema lakini nataka niwamegee siri. Si nyinyi ni wafalme? Nataka niwamegee siri.
Shetani ametaka, yani ametuma maombi ya kwamba awapepete kama ngano inavyopepetwa. Ni nini tena manake? Ukiisha lijua kusudi la Mungu, shetani huwa anaenda kuomba kibali kwamba Mungu, kweli umemchagua huyu awe nabii, kweli huyu umemchagua nafasi hii, hebu nimtesti kidogo. Kweli unataka afanikiwe kirahisi rahisi na hii project aliyoiandaa? Kweli unataka atoboe hapa kirahisi rahisi, hii injili yote ikamatwe kupitia yeye? Lazima achekechwe. Lakini Yesu akasema, lakini nimewaombea, maana hilo pepeto sijui kama kuna mtu atabaki. Nimeombea imani yenu isitindike. Bwana asifiwe. Hilo ndilo ombi siku zote. Unapopita kwenye changamoto nzito, mwambie Mungu, nisaidie imani yangu isipungue. Wengi wamekata tamaa, walianza na maono makubwa, wakakutana na vibano vya hatari, mpaka ukianza kumwambia hebu simulia yale maono yako, yaani ashabadilisha kabisa kabisa, haongelei tena yale mambo. Kutembea kwenye kusudi la Mungu kuna gharama kubwa sana, kuna upinzani mkali. Yaani ukishafika mahali umegundua ya kwamba Mungu ameniitia hiki, kutembea kwenye hicho kitu ni yaani shetani anataka uondoke, yuko tayari hata akupe kila kitu, lakini uache kufanya kile ambacho Mungu amekuitia. Atakupa vyote. Hata alimwambia Yesu, wewe piga tu goti hapo, nitakupa kila kitu hapo. Achana na wewe, mimi nasikia aliyenituma amenituma kufanya nini. Bwana asifiwe. Hata kama itakugharimu kutoa vyote ulivyo navyo kwa ajili ya kusudi la Mungu, uwe tayari. Imani yako kufuatilia kile ambacho Mungu amekwambia. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Umesikia nini Mungu anachokwambia katika maisha yako? Utapitishwa kwenye pepeto. Petro akasema, wapi we, ninavyokupenda Yesu, mimi ninavyokupenda Yesu, kama ni gerezani tuko pamoja, popote tuko pamoja. We Petro, usitumie ubabe, Usitumie nguvu za ugali. Anambia wewe tu kibinadamu, ukienda kibinadamu utanikataa mara tatu leo kabla jogoo hajawika. Jamaa akasema, yaani mimi na wewe Yesu tulivyo mabesti. Kuna saa unaweza ukafika mpaka mahali pa kuona Mungu ni kama ananilostisha sasa. Baba, hata maombi ya watu wengine unaona kabisa huyu ni kama wamepishana njia na Mungu. Anamlaumu Mungu kupita kawaida kwamba mbona ni kama umeniacha. Lakini tuendelee kumwamini Mungu, haijalishi tunapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani. Komando mmoja anaitwa Ayubu kwenye Biblia, vilivyomtokea vilivyomtokea, akasema tupate mema tu kwa Mungu, si hata mabaya. Unaweza ukaongea kitu cha namna hii? Bwana asifiwe. Leo kuna kipengele kingine ambacho ningependa tuende nacho mbele za Mungu kwa maombi juu ya jana tuliona wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, alafu kwa neno la ushuhuda. Sasa neno la ushuhuda unamshindaje? Hiyo iko kwenye Ufunuo 12 mstari wa 11. Unamshindaje shetani kwa neno la ushuhuda? Unamshinda vipi? Kwanza tunaposema neno la ushuhuda, ni neno ambalo Mungu ameongea na wewe. Yaani una uhakika na Mungu wako kwamba hiki ninachokifanya Mungu ndio amenielekeza, Mungu ameniambia. Ukiwa na uhakika huo tayari una ushindi. Maana kuna mtu anafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha. Mimi sijui Mungu ameniitia hiki, Yuko kwenye ndoa anasema hivi, huyu mume sijui ni wa kwangu au nilikosea hivi, niliingiaje? Mwingine namuuliza vipi? Nijikuta tu niko kwa huyu jamaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, au ni biashara unaifanya, muulize hata Mungu, hivi umeniitia hapa au vipi? Kuna jamaa yangu mmoja akaniambia yeye ni fundi rangi, akasema nikashangaa wakati namuomba Mungu, kwa nini kila nikipiga rangi narushwa hela, sijui nikifanya hivi, yani hajawahi pata faida kwa sababu ya hiyo kazi anayoifanya. Nikasema tuombe. Wakati tunaomba alijishangaa kwamba yeye yuko amekazana kupaka rangi, lakini kumbe kuna cruiser ya wageni anatakiwa iendeshe apeleke wageni wapi? Ngorongoro. Sasa ile nashtuka, si unajua kwenye ndoto unafanya vitu kwa lazima. Hivi nimekazana, kumbe kuna wageni wanasubiri. Kukimbilia pale akakuta gari imeondoka, anza kufukuzia hao wageni, yani kashtuka, yani ni kama vile amepoteza kitu. Akasema mtumishi, ni nini? Nikamwambia Mungu anakuambia kwamba kazi unayoifanya sio ya kwako. Kuna kazi ulitakiwa ufanye, hii kazi sio ya kwako. Hebu tuombe Mungu akupe kazi ya kwako. Tukaomba. Juzi tu amekuja hapa, kati tumehamia hapa, ambaye mtumishi, amini usiamini, nilikuwa na kiswaswadu, sasa hivi nina taji, hata sijui namna ya kuitumia. Nikasema umeipata wapi? Yuko ndugu yangu, wewe acha, nimepata kazi huko Morogoro, niwe supervisor nisimamie kama manager. Sasa nimepewa hii simu ndio ya kutumia kwa ajili ya ripoti na nini na nini. Yuko yani, ndio nimetoka kuona eneo hilo ambalo mpaka saizi sijaamini ni nini ambacho Mungu amenifanyia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapopata neno lako la ushuhuda, yani Mungu anakuambia mimi nimekuita hapa kwa ajili ya hicho, kitakupa msimamo kiasi kwamba kizuizi chochote kikija utasema no, mimi Mungu alisema na mimi juu ya jambo hili, kwa hiyo hakuna mtu wa kuniondoa. Nakumbuka miaka ya 90 nilikuwa na hamu, yani mazingira yote yanataka nirudi Mbeya. Siku hiyo nikawa niko kwenye maombi ya kufunga, namuuliza Mungu, unasemaje juu ya jambo hili? Mungu akaniambia nimekuita usiku, nimekuita, niko kwenye kageto kangu, nimekuita, utanitumikia hapa Arusha. Na akaniambia utumishi nitakao tumika nao utakaa hapa Arusha, alafu utakuwa unatoka kwenda mijini na vijijini kwenye maeneo mengine, lakini Arusha ndipo nimekuitia. Kumekucha, nilikuwa nakaa na kakangu, ananiambia unatakiwa urudi Mbeya. Nikasema mbona Mungu kasema hivi, mazingira yanasema hivi, huyo sharp. Lakini Mungu aliniambia andika hiki nilichosema na wewe. Nikaandika kwenye diary yangu, nikaenda kule, mambo yakachanganyia. Yani nikawa na huduma kubwa sana pale, tukawa tunaendelea kwa furaha kabisa na kuchumbia, nikachumbia huko huko, au sio? Sasa ndio nasema nitulie sasa, ndugu yangu, viliibuka vitu, nikakuta napigiwa simu, njoo haraka Arusha. Nimepita sijui kama miaka mitatu. Arusha kufanya nini? Mambo ndio yameiva hapa, na najua maisha ya Arusha yanavyorusha rusha. Nikasema huku huko ndizi moja sijui 100, wakati huku kichane cha ndizi 100 zote wanakuambia. Maisha gani hayo ya Arusha? Nikasema niingie tena kwenye maombi, nimuulize Mungu ni nini hili. Mungu akanikumbusha kile nilichosema na wewe kwenye dari. Nilipofungua nikakuta yale maandishi yako pale pale. Saa hiyo hiyo nikawa nakuja Arusha. Kwa hiyo mtu uniondoe Arusha, fanya ufanyavyo, fanya ufanyavyo, hata ungetumia gia gani kuniondoa.
Mimi nimeitiwa hapa. Ndio maana uone Israeli wanavyopigana mpaka sasa. Pale ni Mungu alimwambia Ibrahim, nimekupa ili eneo, angalia mpaka mwisho kule, mwisho wa macho yako, mwisho wa macho yako. Amewapa mpaka leo. Jamaa wanapambania kaardhi kao, au kutoka wako Gaza wanasambaratisha. Kuna si kipindi walipotezwa kabisa. Ukienda Marekani kule Wayahudi wamejaa, yaani walipotezwa, hawana nchi ndugu. Kwa siku hii nchi ikarudi. Kwa hiyo kama una neno la ushuhuda juu ya kitu chako unachokifanya hakitapotea. Kwa hiyo utamshinda vipingamizi vyote kwa sababu una neno la ushuhuda. Unaona? Hata labda kwenye ndoa mmevurugana kiasi gani, unarudi tena, Mungu, hivi ulisema nini na mimi juu ya hii ndoa? Utakuta yale maneno yakija, ushindi umeshapatikana. Kwa hiyo siku zote unapoanzisha chochote, iwe ni biashara, iwe ni huduma, hakikisha unalo neno la ushuhuda, neno la kushuhudia kwamba Mungu amesema na mimi juu ya jambo hili. Kwa hiyo Mungu yuko pamoja na mimi, haijalishi nakutana na mitikisiko kiasi gani, Mungu yuko pamoja na mimi. Bwana asifiwe. Ukiwa na neno la ushuhuda, una ujasiri wa kufanya kitu. Una ujasiri maana tayari kuna jambo ambalo Mungu amekuelezea. Kwa hiyo ushindi lazima utapatikana. Unachokifanya hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Mungu anatembea na mtu ambaye amemtuma. Wewe ukijipeleka mwenyewe huko Mungu hayupo. Lakini kama ni Mungu amekupa, kama ni kazi ni Mungu amesema. Kama uliingia kwa kuhonga ukatoa kiasi kadhaa, kaongeze hela za kuhonga. Kwa hiyo unakuta kuna watu walijianzishia biashara zao, walijianzishia mambo yao. Unaporudi kwa Mungu vinapukutishwa vyote, unaanza moja. Sasa hiyo gharama ndio inawatesa wengi. Kuna watu walijiingiza kwenye, labda walipata utajiri kupitia njia za kupuliza puliza. Sasa gharama kubwa inakuwa anauangalia utajiri alionao, anamwangalia Yesu. Na Yesu kauli yake ni ile ile, uza vyote ulivyo navyo alafu nifuate. Ujinga ujinga wote uliofanya, hata kama ulikufanikisha, umekuweka pazuri, lakini uza. Kuna mganga mmoja alikuja hapa, sasa nataka kurudi kwa Mungu, lakini kinachomsumbua mpaka saa hizi hela sasa hivi yeye anazipata tu kirahisi. Akikaa karibu na mtu tu hela anakuta zimeingia, yaani hapati stress. Sasa akipiga mahesabu kwa Mungu na hapa, lakini mateso, yaani simulia kabisa mateso unayopata usiku mara kulalia ngozi, mara kufanya hivi. Mtumishi, nitakuja tu nitakuja tu. Naambia hesabu gharama, wala kwa Yesu hatulazimishi wala hatung'ang'anizi. Kama utaendelea kutii masharti ya shetani, tii sana, na mwisho wake upo. Na kama umeamua kumfuata Kristo, kubali gharama zote, tembea kwenye hilo kusudi la Mungu, kuna utukufu wake. Wakati nakuja njiani, nasikia Mungu ananiambia kitu, alidharau aibu. Bwana asifiwe. Kuna vitu unaweza ukaviona ni aibu kwa sababu ya kulitimiza kusudi la Mungu, lakini Yesu aliidharau aibu ili afanye kusudi la Mungu. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anaweza akakwambia, inawezekana inaonekana ni cha kuaibisha, watu watanielewaje? Lakini kwa sababu ndani yako kuna neno la ushuhuda, kuna kitu Mungu amesema na wewe, simama na hicho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tutaenda kumwomba Mungu ya kwamba katika kila jambo ambalo Mungu amekupa la kusudi, basi akupe neno la ushuhuda.
Akupe, yani afanye ishara fulani. Mimi kuja hapa nilipomkuta ndugu yangu hapa kwamba hili eneo linafaa, nikasema Mungu nipe neno la ushuhuda nijue kama kweli umeniitia au nimevamia kambi ya watu. Maana unaweza ukawa mshangilia kumbe uko kambi ya watu. Nakwambia Mungu alinithibitishia kwa jinsi ya ajabu sana, kuonyesha kwamba mimi ni kuhani wa mahali hapa na Mungu amepachagua mahali hapa, na kupitia mahali hapa watu watabarikiwa. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Kwa hiyo sema usemavyo, mimi sina mashaka, nina uhakika na kufika kwangu hapa. Leo labda upo kwenye ndoa una mashaka kwa sababu labda mmepigika kisawasawa, au upo kwenye kazi fulani uelewi. Leo tunaenda mbele za Mungu, nipe neno la ushuhuda juu ya kusudi uliloniitia, nithibitishie kwamba niko pamoja na wewe.